Hebu tusifahamu changamoto ya hii njia ambayo ni culvert, lakini ndio watu wanapita.
Seme majina.
Hebu tufahamu kutoka kwako. Ingia basi dada.
Ya, changamoto bwana, kuna zebra hapo ilikuwepo hapo.
Ehe.
Ilikuwepo hapo crossing ya railway, kwa hiyo wameifunga njia. Kwa hiyo imekuwa usumbufu. Sasa hivi tunapita sisi hapa kwa sababu kuzunguka mpaka kule kwenye kivuko inakuwa mbali.
Na imekuwaje sasa kama wamefunga? Hakuna watu waliowahi kuwauliza kwamba mbona mnafunga?
Hapa hatukuwauliza kwa sababu viongozi wapo na wameangalia tendo linafanyika, akiwepo mwenyekiti wa mtaa, akiwepo mwenyekiti wa mtaa pamoja na wakazi wote wameangalia zoezi linavyofanyika, kwa sababu tulikuwa tuna jinsi, kwa sababu wao ndio walioamua kuziba.
Na baada ya hapo sasa, ninyi mnaweza mkazungumza jambo gani kwa serikali?
Serikali sisi tuko naomba wakazi wa hapa Banana na huku ng'ambo ya hii barabara iliyopita hii ya reli watuwekee kivuko hapo kwenye crossing ambapo ilikuwepo zamani, kwa sababu kulikuwa na kivuko, alama ipo inaonyesha kabisa kuna crossing ambapo ilikuwepo barabara hapo. Wakatuwekea kivuko tukapita kama wanavyopita wenzetu wa Vingunguti na airport huko, kwa sababu ni shida hapo tunapopita kwa kweli.
Na nyakati za usiku hali ikoje katika eneo hili?
Kwa kweli kwenye harakati za usiku nimeshawahi kupita kwenye saa 1 saa 2 inakuwa ni giza, kama una tochi huwezi ukapita. Wanatisha kwa kweli.
Na swala la vibaka, wahuni maeneo hayo yakoje?
Wauni kwa kweli, wauni inawezekana wapo kwa wale wanaopita usiku sana, kwa sababu mimi usiku sana sijawahi kupita. Ila changamoto nyingine ni kwamba wakati wa mvua huwa hapa tunapita, ndio maana hata wenyewe wale jamaa walikuta tunapovuka na wanafunzi hapa, watoto wanashika hivyo hicho kilima hicho wanachafuka wakiwa wamevaa uniform. Kwa hiyo wakaamua kutengeneza hili bao hili kwa ajili ya kupita kuwasaidia na wale watoto wadogo ambao wanaenda shule, kwa sababu hii ndio imekuwa njia kuu kwa sio wakazi wa Sabasaba.
Kwa hiyo hili bao ndio wenyewe wameliweka.
Wagiriki wenyewe waliliweka baada ya kuona jinsi tunavyopata tabu hapa kuvuka, wakasafisha, wakatoa kokoto wafanyakazi. Maana uko na kokoto hizi hapo unazoona huko ndani. Wamezitoa wale wafanyakazi. Kwa hiyo ndio wametupa unafuu kidogo wa kupita bila kusumbuka na hizo kokoto.
Na unapopita unatokeza wapi kule mbele?
Hapo natokezea upande wa pili.
Kuna kilima
Kama hichi, lakini hiki ni kirefu kwa sababu barabara hii ya zamani kidogo tuta lake liko fupi kidogo. Hata karavati yake huwezi ukapita.
la kule.
Kwa sababu ni dogo sana.
Kwenye mkipita mnatokeza wapi? Majumba sita au?
Hapa Sabasaba ng'ambo ya reli. Hata wewe ukipita unaweza ukapita hapo ukaona unakotokea watu na kuelekea. Ukifika hapo tu reli ya pili ambayo ya siku nyingi tunaipita juu yake, hatupiti kwenye karavati kwa sababu ni dogo sana karavati lake. Kwa hiyo tunapita kwenye karavati ile kubwa.
Asante.
Ombi tu kwa serikali yetu bwana kwamba tusaidie, kwa sababu kwa mazingira haya kama usiku matatizo sana, mpaka wanakuwepo na watoto wadogo, kwa mfano wanaowahi shule saa 11, saa 12 wote wanapita hapa, sawa. Na jioni pia wanaporudi ndo kama hivyo, unakuta wadogo wanatoka shule hawana walioshikilia mkono, wanapita hapa, mara atokeze hapo, wajui kuna treni inapita hapo, mara amekumbana naye, anaweza kukumbana naye. Mwenyezi Mungu itakapokuwa amemsaidia anarudi. Kwa sisi ndio hivyo, tunaomba serikali tusaidie hapa.
Asante.
Kama hivyo wanapita hawana habari.
Mtazamaji, zunguliwa kidogo. Naona mnapita kwa raha zenu. Pana changamoto eh? Hatari. Salama. Haya.
Hamna anayekuja.
Hamna.
Asante.
Na hii mtazamaji, inaonekana ni njia kuu kama hivyo, watu wanaingia na kutoka maeneo haya ya unapotokeza Banana, kituo cha daladala. Wanapita wanawake kwa wanaume na watoto pia wanapita. Kama hivyo ndio njia, mama anapita na mwanae huyo anatokeza ng'ambo ya pili. Si lengo la serikali kwamba hapa iwe njia, ila ni wananchi wamejitafutia njia nyepesi ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili baada ya fensi ya reli ya kisasa.